Ni tarehe 2 na mwezi ukiwa ni Aprili mwaka ukiwa ni 2025, siku ya kwanza tukiwa tunarudi makazini baada ya wikendi fupi ya sikukuu ya Eid el-Fitri. Na siku ya leo bwana, unaweza ukasema Askofu Bagonza PhD ameweza kuibuka na makubwa zaidi. Utakumbuka siku ya juzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliweza kuwaasa viongozi wa dini wasiweze kuingilia masuala mbalimbali ya kisiasa. Mwisho siku akaweza kupelekea mambo ambayo yanakwenda ndivyo sivyo, na badala yake viongozi wa kidini wabaki kusimamia masuala ya kidini, lakini pia wabaki kutumia madhabahu katika kuhubiri Injili na kuondoka katika masuala ya kuongea mambo ya kisiasa. Lakini Askofu Bagonza yeye ameweza kuandika mambo yafuatayo, ambapo anasema, ameanza kusema kuna mambo hayako sawa, kuna mambo yanatuangusha wote bila kujali itikadi, dini, jinsia, kabila, hali ya mtu kiuchumi, ufupi au urefu wa mtu kama mimi. Haya yote yanaunganishwa na neno haki au Kijaluo justice. Kuna mambo 10 hayako sawa kwa sababu ameanza na jambo la kwanza. Hivi sasa mtu anapozungumzia haki anatazamwa yeye ni dini gani badala ya kusikiliza anaongea nini. Lakini ya pili anasema mtu akiongelea haki anatazamwa ni wa chama gani badala ya kusikiliza anaongea nini. Tatu anasema mtu akilalamika amepotelewa na nduguye anaambiwa anavuruga amani. Nne anasema mbuzi akipotea anapatikana, lakini mtu akipotea hapatikani. Tano anasema kupoteza mtu ni kutunza amani, lakini kulalamika kuwa mtu amepotea ni kuvuruga amani. Sita anasema kutumia dini kueneza siasa ni dhambi, lakini kutumia siasa kueneza dini sawa tu. Saba anasema kumsifu mtu akifanya vizuri inapendeza, lakini kumkosoa akikosea ni sawa na kumdai marehemu kabla hajazikwa. Nane, yaonekana kuna dini inayohubiri amani bila kuhubiri haki na kuna dini inafanya kuhubiri haki bila kuhubiri amani. Mimba ya haki ni amani, lakini amani bila haki ni tasa. Tisa anasema tumegawanyika, wapo wanaoona mtutu wa bunduki unavuruga amani na wapo wanaoona mtutu wa bunduki unatunza amani. Msuluhishi wa kweli anaitwa haki. 10, rais ni wetu sote, anaongoza wapenda haki na wapenda amani. Hatuna mashaka na mahaba yake kwa amani. Wapenda haki wanasikia baridi, tulimsikia akiapa kuongoza kwa haki. Bahati njema haki ilimbeba, akiibeba kama ilivyombeba. Amani itafurika kama bwawa la Mwalimu Nyerere. Haki na amani vipeane busu. Hekima ya Wajaluo, kuchelewa kwenda msalani hakuzuii njaa kuuma. Huyu ni Askofu Bagonza akiwa ameweza kuyaandika hayo, na wengi wametafsiri kama ni kutoa yake ya moyoni baada ya ile statement ambayo pengine Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuitoa akiwa asa viongozi mbalimbali wa kidini kuweza kubakia katika mstari ambao wameuchagua kuweza kuishi, mstari wa kuhubiri Injili na kuondoka katika mstari wa kwanza kueneza masuala ya kisiasa na masuala mengine mengi ambayo pengine anaweza akawa anadhorotesha amani ya taifa, kwa sababu siku zote wanasema religious is an opium for the people, manake dini ni kama kilevi kwa mtu. Dini mtu akishaishika basi chochote kinachosemwa hapo mtu hawezi kuenda kinyume chake. Kwa hiyo viongozi wa kidini wakisema jambo, ni kuhakikishie kabisa kuna asilimia kubwa sana ambazo wale waumini, wale waamini wa hiyo dini husika wana uwezo wa kutekeleza kwa 100% bila kupindisha hata sekunde, kwa sababu njia pekee ya dini wengi tunaamini itatupeleka mbinguni. Wengi tunaamini dini ni kitu ambacho kitatupeleka mbinguni endapo tutaitii. Kwa hiyo kwenda kinyume na dini maana yake unajitengenezea mazingira magumu ya wewe kuweza kuurithi ufalme wa mbinguni, kama ambavyo wengi tumekuwa tukifundishwa katika madhehebu yetu na dini zetu ambazo tumekuwa tukiabudu. Na kama kiongozi wa dini ukiamua kuonyesha upande wako moja kwa moja, manake kuna kundi kubwa la watu ambalo litaamua kukufuata wewe. Kama ukisema hiki ndivyo sivyo, basi na wao watasema ndivyo sivyo. Kama ukisema hiki ndivyo, na wao watasema ndivyo. Kwa hiyo rais alikuwa akijaribu kuwakumbusha viongozi wa kidini msimamo wao na kile kitu ambacho amekichagua na matakwa ama na majukumu yao ambayo wanapaswa kuyatekeleza Kila siku na si kuanza kuhubiri siasa katika mimbari za kidini. Hii ni Mbayu TV, nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Nite David Edward.